Wasikose. Lakini pia darasa hizo zinaendelea hata siku za shule kuanzia saa 11:30 jioni mpaka saa 3 usiku. Darasa zipo kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamisi. Sheikh, karibu uongee na waumini inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Waislamu, baada ya kutekeleza ibada tukufu ya salati aljumaa nyuma ya takbira imamu wetu na baada ya matangazo hayo ambayo tumetangaziwa, mimi nitakuwa na mambo mawili tu, nitakuwa na mambo mawili kisha tufanye dua na kila mmoja akaendelea kutabaruk katika harakati zake za maisha. Tangazo la kwanza, siku ya Jumanne katika wiki hii, mimi nilikuwa ni miongoni mwa viongozi tuliowakilisha mkoa wa Shinyanga huko Geita kwenda kukutana na Mheshimiwa Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Jabir Mruma, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Aliitisha kikao cha viongozi wote wa kanda ya Ziwa, masheikh wa mikoa, wenye viti wa mikoa, makatibu wa mikoa na wahasibu wa mikoa kwa ngazi ya mikoa, lakini pia masheikh wa wilaya na wenye viti wao na makatibu kushiriki katika kikao cha maandalizi ya Maulidi Kuu ya Taifa ambayo inakusudiwa kufanywa huko mkoani Geita. Alhamdulillah, kutokana na mazingira yalivyo, Mheshimiwa Mufti alitoa maagizo kwamba hii kanda ya Ziwa imeonekana ni sehemu yenye mwamko mkubwa hata kisiasa, serikali na vyama vinategemea kanda ya Ziwa. Kwa hiyo akaomba viongozi wa ngazi za mikoa kuanzisha umoja wa kanda ya Ziwa ambao pia isiwe siasa iko juu, mambo mengine yako juu, alafu dini ipo chini. Akawa ameshauri Mheshimiwa Mufti viongozi wote wa kanda ya Ziwa waanzishe umoja ambao watasimamia mambo ya dini kwa pamoja. Sasa la kwanza ni hili ambalo linakusudia kufanyika mwezi wa 9, Maulidi Kuu Taifa nafanyikia Geita. Kuna mambo ambayo tumekubaliana baada ya kupokea maelekezo. La kwanza ni kuhamasisha Waislamu wote, kina baba na kina mama, waanze maandalizi mapema ili washiriki maulidi hiyo, kama jinsi watu wanavyojiandaa kwenda Simba Day, Yanga Day, kwenda Mwanza kuangalia Simba au Yanga anapocheza. Maandalizi ni yale yale tu. Sasa huko unakwenda kwa ajili ya mpira na huko unaenda kwa ajili ya mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye siku ya Kiyama ndiye atakayesimama alivyo na mapenzi mtume na umma wake. Mimi na wewe tukifa au tulioshuhudia waliokufa katika wazee wetu na ndugu zetu, huwa anakufa akiwa na mawazo, ndio katoka kuoa mke wake, ndio hata katoto kamoja hajapata, alafu Mungu anamchukua. Mwingine anaona ndio nyumba yangu imefika kwenye lenta, hata sijamalizia, Mungu anafanya nini? Anamchukua. Mwingine anawaza gari lake, mwingine anawaza watoto hawajamaliza shule, anakufa katika mazingira hayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Israeli anakuja kumtoa roho, mwanaye Fatma alikuwepo akimuuguza, na Fatma ndio alikwenda kumfungulia mlango Israel, tofauti na jinsi tunavyokufa sisi. Akifa hakuna anayejua kwamba huyu hadhimu ladhati amekuja. Matokeo ya kujua kwamba alikuwepo ni baada ya kumuona ndugu yenu mliokuwa mnasema naye mnazungumza naye, ghafla amekaa kimya. Lakini kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa heshima na taadhima, kwa maumbile ya kuonekana, na akafika anabisha hodi.
Mtume anamwambia Mama Fatma, nenda akamwangalie nani anayegonga mlango. Mama Fatma anakwenda kufungua mlango, vinywelea vyote vya mwili wake vikasimama, mwili ukasisimka kwa kumuona yule mtu kwa namna alivyo. Akarudi ndani, ni nani anayegonga mlango? Asema, baba, huyu mtu katika maisha yangu sija kuona mtu wa namna hii. Kamuuliza, namfahamu wewe? Hapana. Kaambia, huyu aliyokuja ndio huwa anawafanya wake kuwa wajane, anawafanya watoto kuwa mayatima, anafanya kuwatenganisha watu walikuwa pendana hapa duniani. Mfungulie aingie. Ni stori ndefu, baada ya mjadala mrefu wa mazungumzo ya Mtume na Israeli mtoa roho, na mwisho anamwambia Mtume, namuuliza, umekuja kunitembelea baada ya kusikia naumwa au umekuja kunitoa roho? Anamuuliza hivyo, ajita zairan am qabidha, umekuja kunitoa roho au kunitembelea baada ya kusikia naumwa? Jibril nani Israeli anamjibu, jitu zairan wa qabidan in adhanta li, nimekuja kwa mambo yote mawili, kukutoa roho na kukutembelea. Lakini kama utaridhia kutolewa roho, mimi nakutoa roho. Kama utaridhia, mimi nafanya nini? Narudi. Ni nani amewahi kushauriwa? Tumewahi kusikia zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kushauriwa, unasemaje, ni kutoe roho au vipi? Nani kwa kushauriwa? Lakini Mtume anaulizwa, kama utaridhia nitakutoa roho, na kama hutaridhia mimi narudi. Mtume akaridhia, lakini anakufa hali ya kuwa ulimi wake unatamka ummati, ummati wangu. Anawazia nini? Ummati wake. Fatma yupo kitandani, hamtaji. Lakini mimi naye kama mke yupo kitandani, kama mtoto yupo kitandani, utamsema mke, utamtaja mtoto, mke wangu ndio nakufa na kuacha, mwanangu ndio hivyo, utasema hayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtaja Fatima, alikuwa anataja nini? Ummati, ummati wangu. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayesimama siku ya Kiyama baada ya kusimama miaka 50,000. Watu wamesimama kwenye jua la muda mrefu, wataenda kwa Nuhu, wataenda kwa Isa, wataenda kwa nani kuomba kutokana na fahari zao, wakamuombe Mwenyezi Mungu aweze kupitisha hukumu mapema. Lakini wote watasema hilo si letu, hilo sio letu, nendeni kwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mitume wote walikuwa na fursa ya kuomba dua ya kun fayakun. Mitume wote waliomba na Mungu akawajibu hapa hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jukumu la kuomba akasema, mimi dua yangu naiweka akiba, nitaiomba nini siku ya Kiyama. Ameacha akiba kwa ajili yetu sisi. Sasa wewe Muislamu ambaye mpaka unaingia msikitini kuja kuswali, unafunga, unatoa sadaka, unajinasibu kwa imani, una fikra zipi kuhusu mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Namna gani unakereketwa kuhusu mtume? Umejitoa mara ngapi kuhusu mtume? Kwa hiyo ninachokuombeni ni hili la kwanza, kuwahamasisha. Geita sio mbali, kutoka hapa kwenda Mwanza ni shilingi 8,000. Kutoka Mwanza kwenda Geita ni shilingi 5,000. Ni shilingi ngapi hizo? 10 na ngapi? Kwenda na kurudi. Tukiamua kuwekeza kidogo kidogo tutazikosa. Na kuombeni mapema kwamba yoyote mwenye dhamira hiyo, mimi binafsi nafungua daftari hapa la kila anayekusudia kwenda, tunaorodhesha majina. Ikipatikana orodha ya watu wa kuweza kuchukua basi, itabidi tuchukue nini basi, badala kila mtu kwenda kivyake vyake. Tunatoka wote Shinyanga, twende wote pamoja na turudi pamoja. Kwa hiyo kila mwenye dhamira ya kwenda kwenye maulidi ya taifa Geita, ambapo anaenda kuzungumzwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi wote twende tukashiriki katika jambo hilo. Hilo ni la kwanza la kuhamasishana, lakini la pili ni nguvu katika kuwasapoti ndugu zetu wa Geita katika ujirani mwema.
Ilionekana ipo haja na sisi tusapoti katika lile ambalo wanalifanya. Ipo siku litaletwa Shinyanga na wao watafanya nini? Watatusapoti. Kwa hiyo mkoa una namna unavyoshughulikia michango hii, na kila msikiti umepewa jukumu la kuchangia kusapoti habari hizo. Msikiti wetu peke yake, kwa mujibu wa kikao kilichokaa jana cha viongozi wa wilaya, mkoa, wilaya ya Shinyanga na Kishapu na mkoa, wamegawa misikiti katika levo zao. Msikiti wetu huu peke yake tumekadiriwa kusapoti swala hilo kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam shilingi 100,000. Kwa hiyo Waislamu na waumini katika msikiti huu mjue kwamba tunapaswa kuchangia shilingi 100,000 kuchangia harakati hizo. Lakini pili, katibu mkuu wakati anasimamia zoezi hili Alhaji Nuh Jabir Mruma, wamekushasema mikoa yote, wamekushasema wilaya zote, zimekushasema kata zote za huko. Bila ajizi nikamwona katibu mkuu kasimama, wote wamesema, lakini Sheikh Balilusa sijakusikia fanya nini kusema kuhusu kata yako ya Mufti Simba, kwa sababu ni kata kinara, ni kata yenye maendeleo. Kata ya Mufti Simba inachangia nini swala hili? Nikasema haraka haraka kwamba kata ya Mufti Simba tutachangia kilo 100. Hili la kilo 100 linakwenda kwenye kata nini, ofisi ya kata. Tutajua namna gani tutapata hiyo kilo 100 tupeleke kule, lakini shilingi 100,000 hii tunatakiwa Waislamu waumini tunaswali hapa, kila mmoja kwa mapenzi ya mtume wake afanye nini, achangie ili kuwezesha swala zima la kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yafanyike. Kwa hiyo hili ninaomba kila mmoja tabaruku kuchangia.